Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.
Naam, niwaalike tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu sehemu yetu ya pili, usomaji wa Biblia kwa mpango. Asubuhi ya leo tunasafiri na sura ile ya 28 ya kitabu cha Ezekieli. Kumbuka tumekuwa nacho kitabu hiki na tungali tunajifunza Ezekieli, nabii huyu wa Mungu akizungumza na mataifa mbalimbali wakati wake. Yako mambo kadha wa kadha ambayo tutajifunza toka kwa neno la Bwana kupitia kwa Ezekieli akizungumza na taifa na nchi na utawala wa Tiro. Sura ya 26 na 27 na hata ya 28 vyote vimekuwa vikizungumza habari ya mji wa Tiro. Mji huu utakumbuka tumejifunza katika masomo yaliyotangulia ya kwamba ulikuwa mji mkubwa wa kibiashara. Ulikuwa umejengwa pwani ya bahari ya Mediterranean kwa sehemu, lakini pia kwa sehemu imejengwa nchi kavu ya bahari ya Mediterranean. Na kwa sababu ulikuwa mji mkubwa uliosifika kwa biashara kwa wakati huo, ulijikuta unafanya uasi mbele za Mungu. Na neno la Bwana linakuja kwa Ezekieli kusema, mwambie mkuu wa Tiro, mwambie huyu kiongozi wa Tiro, mwambie watu wa Tiro ya kwamba wanatenda uovu, ya kwamba wanataka kukengeuka na wasipoangalia watakuwa wanaangamia. Bwana ananena kupitia kinywa cha Ezekieli kwambia, mwambie mkuu wa Tiro huyu ambaye yeye na watu wake ni waovu, maana ni waabudu miungu, miungu ya utajiri wao. Na kwa sababu ni waabudu miungu, waambie sitaendelea kusikiliza na kuvumilia uovu wao. Taifa hili ambalo lilifanya biashara na mataifa mengi, likawa kituo kikubwa cha biashara, Tiro ukaonekana mji mashuhuri sana wa wakati huo, wenye utajiri, wenye heshima, wenye nguvu, maana ulikuwa na kila jambo zuri, utajiri mkubwa kabisa, maana umefanya biashara. Bahati mbaya, mfalme wake anasema, nitakuwa Mungu, nitaketi katika kiti cha hukumu, niwe Mungu ili niweze kuhukumu, kwa sababu tu ya mafanikio ya mji huu. Tiro inatenda uovu mbele za Mungu. Mfalme wake anakuwa muovu kabisa. Yeye anayesema ataketi katika kiti cha hukumu, mfalme wa Tiro anajiinua, anataka kuwa Mungu. Kiti cha hukumu ni cha Mungu tu, mwenye kuhukumu ulimwengu kwa haki. Tiro unapojifananisha na Mungu ni uovu, ni makufuru haya. Kinena neno lolote juu ya Mungu, kufuru sauti ya Roho Mtakatifu, ni makufuru. Na Bwana hawezi kuvumilia uovu huo mkubwa wa kuchukua nafasi yake, yeye ambaye ni Mungu. Utajiri wa mji wa Tiro, nguvu zake, kwa sababu wamefanya biashara na kujitajirisha na kuonekana mashuhuri, ulimfanya mfalme wake na Tiro kwa ujumla ijulikane sana, iwe mashuhuri katika ulimwengu, katika dunia ya wakati huo. Na kwa sababu ilijiona Tiro kwamba ni yenye nguvu, ikataka kujifananisha na Mungu, Mungu ambaye ni Yawe. Tiro na mfalme wake na watu wake wanajifananisha na Yawe, Mungu mkuu. Na Yawe hawezi kuvumilia uovu wa kutisha, uovu wa Tiro. Na hivyo anamwambia Ezekiel, mwambie mkuu wa Tiro na watu wake ya kwamba hukumu yake i karibu, hukumu yake i karibu. Mji huu ambao umejengwa pwani ya bahari ya Mediterranean, hukumu yake inakaribia. Tiro ilijionyesha kuwa ufalme wake mkubwa kwa sababu tu ya utajiri, utajiri uliojilimbikizia, maana kilikuwa kituo cha biashara. Ilijiona yenye hekima, yenye furaha, lakini pia haikuwa inatosheka na ulinzi wake. Na kwa sababu ya utajiri na heshima na nguvu dhidi ya mataifa mengine, inajiinua na kusema, nitaketi katika kiti cha hukumu cha Mungu, nitaketi, nitakuwa Mungu ili nihukumu. Tiro imejikuta ikitenda dhambi, dhambi kubwa kabisa, kule kutaka kuwa sawa na Mungu. Naweza kukumbuka habari ya viumbe wa mbinguni, wale ambao waliumbwa na Mungu mwenyewe, walipotaka kujiinua na kufanana na Mungu, walishushwa chini. Hukumu yao ilikuwa inawangoja. Na Tiro vivyo hivyo Kwa sababu ya kujiinua na kutaka kuwa na Mungu, kwa sababu tu ya mafanikio yake ya kibiashara, utajiri wake, nguvu zake, hukumu yake ilikuwa inakaribia. Na Mungu anamwambia Ezekieli, mwambie wenyeji wa Tiro, mwambie mkuu wa Tiro ya kwamba hukumu yake i karibu, na mji huu utakatiliwa mbali, mji wake uliojengwa katika pwani ya Mediterranean na ule uliojengwa nchi kavu, vyote vitakatiliwa mbali na kutupwa baharini. Utatoweka kabisa, utatoweka kabisa. Na mataifa ambayo Tiro imepata utajiri kutoka kwake kwa kufanya nao biashara, watamtazama, wataitazama Tiro na kusema, je, huyu ndiye ambaye alijiinua kabisa? Huyu ndiye ambaye alitetemesha dunia? Maana atatupwa mbele zao, ataona jinsi ambavyo Tiro itakatiliwa mbali. Mstari wa 11 unaeleza jambo la pekee sana katika mtazamo mwingine wa habari ya Tiro. Shuka mstari wa 11 na kushuka chini kabisa, utaona jinsi ambavyo Ezekieli anaeleza sifa za Tiro zikifanana kabisa na sifa za kerubi mwenye kufunika nyota ya asubuhi anaitwa Lusifa. Tiro inaelezwa kwamba ina madini ya thamani, madini ya thamani kabisa. Kwa sababu ya utajiri wa madini hayo ya thamani, inajiinua dhidi ya Mungu. Na Isaya anaeleza katika Isaya sura ile ya 14 mstari wa 12 hadi wa 16 maneno yanayofanana na Ezekieli 28 mstari wa 11 na kushuka chini. Jinsi ulivyoanguka ewe nyota ya asubuhi, mwana wa alfajiri, kerubi mwenye kufunikwa, mwenye kutiwa mafuta. Ulikuwa ndani ya bustani ya Edeni, wewe kerubi afunikaye, mawe ya thamani yalikuwa juu yako, akiki, zabarajadi, zumaridi, dhahabu, vyote vilikuwa kifuniko chako. Ulitembea katika mawe ya moto. Kwa sababu ya uzuri uliowekwa ndani yako, ukajiinua, ukasema, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Haya ni maneno ya Isaya akieleza habari za Lusifa. Bwana alikuwa amemuumba kwa vito vya thamani, madini ambayo hata wakati mwingine huwezi kujua ni ya namna gani. Zumaridi, zabarajadi, yaspi vilikuwa vifuniko vyake. Alitembea huko na huko katika mawe ya moto, lakini kwa sababu ya uzuri ambao Bwana aliweka ndani yake, shetani anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu. Maneno haya pia yanasema na watu wa Tiro na Sidoni, yanasema na mkuu wa Tiro ya kwamba natamani kufanana na Mungu, nitapaa nifanane na yeye aliye Mungu, niketi katika kiti cha hukumu. Na Ezekieli anaambiwa, mwambie atashushwa chini, atatupwa, ingawa amefunikwa kwa madini ya thamani, kwa shohamu, kwa dhahabu, kwa zumaridi, kwa zabarajadi, kwa akiki, kwa yakuti manjano, atatupwa chini kabisa. Na ndicho kilichotokea kwa shetani, alifukuzwa mbinguni na kutupwa chini, akatoweka. Ndivyo ilivyokuwa kwa Tiro pia. Bwana alikatilia mbali ufalme wake kwa sababu ya kujiinua, kwa vitu vya thamani vilivyokuwa ndani yake, kwa sababu ya utajiri, Bwana aliwakatilia mbali. Jiulize asubuhi ya leo, nami nijiulize asubuhi ya leo. Je, nimejiinua juu kama vile Tiro? Je, umejiinua juu kama vile Tiro? Je, umejikweza kama vile Lusifa alivyojikweza? Anasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitaketi katika mlima wa mkutano, nitafanana na yeye aliye juu. Je, umesema maneno hayo moyoni mwako? Je, umesema kama Tiro ya kwamba utaketi katika kiti cha hukumu? Nini ambacho kinakufanya ujiinue? Kiburi kinapozidi ndani ya wanadamu, wanataka kufanana na Mungu. Wanasema mimi ni sawa na Mungu, na hivyo wanahitaji pia kuabudiwa. Bwana atawakatilia mbali, kama ambavyo alisema kwa Tiro akawakatilia mbali, kama ambavyo alimfukuza Lusifa kutoka makao ya amani mbinguni, atatukatilia mbali wewe na mimi, ikiwa tu tutajiinua. Badala yake tufanye kama kile ambacho Dr. Luka anatuambia katika Luka sura ile ya 14 mstari wake wa 11 ya kwamba anayejikweza afai kabisa, atashushwa, ila yule anayejidhili atakwezwa. Jifunze na nijifunze kujishusha ili Bwana anikweze.
Ikiwa nitajiinua juu kwa sababu ya mafanikio niliyo nayo, ya mafanikio uliyo nayo, utajiri ambao umeupata, tena wakati mwingine utajiri ambao umeupata kwa hila, umempitisha mtoto wako motoni, umemtoa kafara ndugu yako, umemtoa kafara rafiki yako, umemtoa kafara mtoto wako, ukapata utajiri, ukajiinua, Bwana atakutilia mbali. Asubuhi ya leo Bwana anazungumza ya kwamba wale ambao wakati mwingine kwa utajiri, kwa mali wamejiinua juu, kama vile Tiro ilivyojiinua juu kwa sababu ya utajiri. Fanya biashara, lakini biashara isiyo ya halali, ukajiinua juu, ukajipatia mapato, ukafanya upagani kwa kutoa mtoto wako na ndugu zako kafara, ukapata utajiri mkubwa. Bwana anasema nitakukatilia mbali. Kama alivyosema kwa Tiro, anasema kwangu, anasema kwako, atakukatilia mbali kwa sababu ya utajiri ulio nao ambao sio halali, kwa sababu ya kiburi na kujiinua kwako, kwa sababu umejipatia heshima na nguvu, umejipatia utajiri. Lakini Bwana anapotazama utajiri wako, hamna haki ndani yake, hamna haki ndani yake. Na Bwana anasema atakushusha chini kabisa, atakuua, atakuangamiza, maana umejiinua dhidi ya Mungu, hukujinyenyekeza. Nimejiinua dhidi ya Mungu, si kunyenyekea. Jiulize asubuhi ya leo, nijiulize asubuhi ya leo, je, ndani yangu kuna kiburi kinachonifanya nijiinue, kinachokufanya ujiinue dhidi ya Mungu? Bwana anaonya. Soma katika mstari wa 20 hadi wa 26, Ezekieli sura ya 28. Ezekieli anaelezwa aongee habari ya Sidoni. Huu ni mji mwingine ambao ulikuwa kaskazini kabisa mwa Tiro, na ingawa ulikuwa kaskazini kabisa mwa Tiro, bado unaonekana mji huu usiofaa. Ulikuwa umewatenda mabaya taifa la Israeli, ulikuwa umewatenda vibaya kabisa kwa kuwanyanyasa na kuwatesa. Na Bwana anamwambia Ezekieli, mwambie Sidoni ya kwamba kwa sababu ya kila ambacho wamekitenda kwa Israeli sitanyamaza, nitaleta upanga, nitaleta tauni juu yao kwa sababu tu ya kile walichotenda Israeli. Israeli ilikuwa taifa teule la Mungu. Wale wote ambao wanakusudia kuwatenda mabaya watu wa Mungu, Bwana hawezi kunyamaza. Ikiwa hakunyamaza kwa Sidoni walionyanyasa pia Israeli, hawezi kunyamaza kwangu na kwako ikiwa tutawatenda mabaya wanaoitwa kwa jina la Mungu. Bwana ana kisasi. Mwaka 538 baada ya Kristo mpaka mwaka 1798 baada ya Kristo, watakatifu wa Mungu walipitia mateso. Bwana ana kisasi juu ya mateso ya watu wa Mungu yaliyowapata kwa wakati huo. Kabla Yesu hajarudi, watoto wa Mungu watapitia mateso, Biblia inaeleza wazi. Ila Bwana ameweka hukumu, ataua wale wote ambao wanakusudia kutenda mabaya kwa watoto wa Mungu, wale wote wanaoendelea kutenda mabaya kwa watu wa Mungu, Bwana ana kisasi nao. Kama alivyokuwa kwa Sidoni, alisema nitaangamiza kwa upanga na kwa tauni. Bwana atatenda mabaya. Hukumu ya Mungu ni ya hakika. Lazima tukubali kumgeukia Mungu. Na Bwana anasema baada ya kuiangamiza Sidoni, watu wangu nitawakusanya kutoka katika mataifa ambayo niliwaruhusu watawanyike huko, nitawakusanya tena ili warudi Yerusalemu na kuishi kwa raha na amani na furaha. Nitawakusanya toka huko. Bwana ameahidi kutukusanya. Anasema katika Isaya sura ile ya 65 anza mstari wake wa 18, Bwana anakusudia kutukusanya kwa sababu anasema, tazama anajenga Yerusalemu uwe kao la amani kwa ajili ya watu wangu. Bwana anajenga Yerusalemu kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Atawakusanya watoto wake. Ikiwa unatamani kuwa miongoni mwa watakaokusanya na Bwana toka kona nne za dunia, asubuhi ya leo nikualike, ondoa kiburi, niondoe kiburi, jifunze kuwa mnyenyekevu ili Bwana anikweze kwa wakati wake. Na ikiwa nitakaidi na kuendelea kuwa mwenye kiburi na kujiinua, nitaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kinanena hayo. Kubali asubuhi ya leo Bwana akubadilishe na Bwana anibadilishe, nifanane na wakazi wa mbinguni. Bwana anasema nitakapowakusanya Israeli na kuwarudisha, watajenga nyumba na kukaa ndani yake, tena wataishi kwa amani, watalima na mashamba ya mizabibu. Ndivyo ambavyo anasema pia katika Isaya sura ile ya 65 mstari wa 22 ya kwamba watoto wake watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watalima mashamba ya mizabibu na kula matunda yake. Mimi ninatamani kuwepo makao ya imani mbinguni. Ninatamani kuwepo katika Yerusalemu mpya ambayo Bwana amejenga, ambayo Bwana ameandaa kwa ajili ya watoto wake.
Nikualike na wewe utamani asubuhi ya leo. Na sote tunapotamani kuwa sehemu ya familia mbinguni, lazima tutamani pia kujifunza kuwa wanyenyekevu, maana unyenyekevu ni tabia ya mbinguni. Kujifunza kujishusha, maana Yesu alijishusha hata mauti, naam mauti ya msalaba. Na hivyo anatualika kutojiinua kama Tiro na Sidoni, kuwa wanyenyekevu ili tufae kuwepo makao ya amani mbinguni. Bwana akubariki rafiki yangu ambaye unanisikiliza toka mbali na wewe uliyekuja katika kituo chetu. Bwana akubariki rafiki yangu ambaye unafuatia katika mtandao. Unapokusudia moyoni mwako, ninapokusudia moyoni mwangu asubuhi ya leo kujifunza kunyenyekea, kujishusha, ili nisije nikaangamia kwa upanga kama Sidoni, ili nisije nikatupwa na kuonekana nisiyefaa, nikatupiliwa mbali, nikateketezwa kwa moto. Maana mbingu na nchi za sasa zimewekwa akiba zikilindwa, zimewekwa akiba kwa moto zikilindwa. Usije ukaangamia pamoja na shetani. Yeye aliyejiinua juu anasema nataka nipae kupita vyuma vya mawingu, nifanane na yeye aliye juu, lakini utashushwa mpaka kuzimu. Jifunze, nijifunze kwa mnyenyekevu, ili nifae, ili mfae kwa sehemu ya familia mbinguni. Bwana akubariki wewe ambaye unafanya maamuzi ya dhati moyoni kutenda kwa kadri ambavyo Bwana amezungumza nawe asubuhi ya leo. Bwana amezungumza nami asubuhi ya leo kwa jina lake Yesu. Amina. Tuombe. Mungu wetu mwema mbinguni, asante kutupatia nafasi ya kuisikia sauti yako tena asubuhi ya leo. Inawezekana kabisa wakati fulani Bwana, kwa sababu ya utajiri tulio nao, mali tulizo nazo, vyeo na nguvu, tumejiinua, tumekuwa wenye kiburi, tunataka kufanana na wewe. Wewe ni Mungu na sisi ni wanadamu. Tumekuja asubuhi ya leo, na kwa kuwa tumeisikia sauti yako, tunapofanya maamuzi na maungamo mioyoni mwetu, Bwana ukasikie. Sikie mtoto wako mahali fulani ambaye anakiri kwa dhati ya kwamba wakati fulani amekuwa mwenye kiburi na anatamani kukurudia Bwana. Anapozungumza nawe akiwa nyumbani, akiwa barabarani, akiwa mahali fulani ameketi, Bwana sikia kutoka makao ya amani mbinguni na ukatende sawa sawa na fadhili zako. Asante kutupatia nafasi ya kuisikia sauti yako. Tusaidie kuwa wanyenyekevu, tusijiinue kama Lusifa yule ambaye ulimweka na kumuumba kwa vitu vya thamani, lakini akatamani kufanana na wewe. Tusaidie Bwana. Inawezekana pia tunao utajiri na mali, lakini ambazo Bwana ukiziangalia zinaonekana tu Bwana tumepata mali hizo kwa njia ambayo haifai mbele zako. Tunapoungama dhambi hizo Bwana, kila mmoja anapoungama mahali fulani, sikia Bwana ukasamehe, maana wewe si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwingi mwenye kugairi mabaya. Sikia watoto wako wanaposema. Asante kusikia. Na hivyo ninaomba baraka kwa watoto wako pia asubuhi ya leo. Bariki kazi za mikono yao wanapoingia na kutoka, kwa bariki. Bariki mashamba yao na mifugo yao. Wale watoto walioko shuleni wabariki, wasaidie. Tuomba pia afya njema kwa ajili ya kila mmoja ambaye ni mgonjwa Bwana, ukampatie nafuu katika ugonjwa wake. Na Bwana, unapowaponya wagonjwa wa kimwili, tunaomba utuponye nasi wagonjwa wa kiroho. Asante kwa sababu ya baraka tele asubuhi ya leo ulizoziandaa kwa ajili yetu. Wabariki watoto wako sasa na hata milele, maana tumeomba kwa imani kwa jina lako Yesu, amina. Niwashukuru nyote ambao mmeungana pamoja nami asubuhi ya leo katika kujifunza chini ya mbawa za Kristo, mkiwa nyumbani, mkiwa barabarani, mkiwa kando ya nyumba yako ukisikiliza, Bwana akakutane na haja za moyo wako asubuhi ya leo. Niwashukuru wale ambao wamekuja katika kituo chetu. Bwana wabariki. Ungana nasi tena kwa siku ya kesho kwa masomo ya asubuhi kama haya. Bwana atubariki kwa jina lake Yesu. Amina.
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV.